Waache kutoa maelekezo kwa marefa.
Waache kutoa?
Maelekezo kwa marefa.
Ila tunacheza hatuchezi?
Hatuchezi.
Lakini Engineer Hersi pia amesema jana kwamba atatoa ufafanuzi wa hichi kilichotokea. Kwamba tusubiri kwamba yeye ndo akisema kwamba mechi wanayanga tucheze, nyinyi mtaichukuliaje kama mashabiki ambao tayari mshajiandaa na kusema bwana mchezi? Lakini rais wa Yanga na rais wa vilabu barani Afrika akisema wananchi hii mechi tuicheze, nyinyi kama ambao mshajiandaa kwamba mchezi, itakuwa vipi kwa upande wenu?
Mpaka tuombe. Yaani kiongozi yeyote atakayekubali mechi kuchezwa, huyo kiongozi mpaka afanye mazungumzo na wanachama, kama sio wanachama na uongozi wa matawi yote Tanzania, ndio mechi ikapigwe. Lakini tofauti na hapo, huyo atakuwa hajitaki. Ataondolewa kwenye majukumu. Kama nakumbuka kuna Gulamali alitandikwa fimbo Jangwani.
Yeah.
Kwa hiyo kiongozi atakayekubali masuala ya mechi kuchezwa, huyo atakuwa
Atatandikwa tena.
ameithibitisha kauli ya Karia kwamba kwani viongozi wao wako smart. Sisi tunachokihitaji ni kanuni na sheria ifuatwe. Alafu hatuna imani na TFF, hatuna imani na bodi ya ligi, si ndio?
Yeah.
Hivi ili uwe kiongozi wa bodi ya ligi, ili uwe mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni lazima uwe wewe ni mwenyekiti wa timu fulani.
Si lazima.
Unasema?
Si lazima.
Kakwambia nani? Ni lazima uwe mwenyekiti wa timu fulani. Ndio maana Mkuto anapewa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, alikuwa ni mwenyekiti wa Coastal Union, si ndio?
Ndio.
Yaani baada ya kutemwa kule Coastal Union, wamekuja wamepeana peana tu vyeo yeye na Karia.
Ndio.
Lakini kiukweli ni kwamba sisi bado kauli yetu hatuchezi.
Kwa tutegemee kumuona Engineer Hersi rais wa Yanga naye akitandikwa viboko kama Gulamali Jangwani.
Hawezi kukubali. Hivi unamuona kwamba engineer yeye akili yake ni mbovu kama baadhi ya viongozi. Kiongozi anasimama anasema nipeni kula zenu nitawafunga Yanga. Wewe unamuona engineer ana hizo akili?
Yuko tofauti.
Yuko smart sana yule kaka.
Okay, sasa tuzungumze mchezo.
Wewe mwacheni tu kama alivyo.
Okay, tuzungumzie mchezo wa leo Simba na Mashujaa. Umeona kilichotokea siku ya leo. Hii kwa upande wako wewe unaweza kuizungumziaje?
Mimi nimemuona refa na Mashujaa. Refari dhidi ya Mashujaa. Sababu huwezi kuniambia kwamba kulikuwa na mechi hajacheza, amecheza refa na Mashujaa.
Kwa Simba hajacheza leo kwa upande wako.
Ndio niliona, nimeona dakika 15 kaongeza refa, ongeza nyingine tena, yani dakika kama 20 alizoziongeza, si ndio?
Ndio.
Nimeona penati mbili, si ndio? Nimeona kadi nyekundu ambayo haikustahili, si ndio? Kwa hiyo nimeona refari na Mashujaa.
Okay.
Natarajia kuona bodi ya ligi kama kweli wako smart na kile wanachokifanya kwamba wanasimamia mpira wa Tanzania. Natarajia kuona maamuzi yanafanyika.
Okay, imekuwa ikisemekana kuwa Yanga mnacheza mechi za Simba. Hili lina ukweli gani?
Yaani tunazichezaje sijaelewa.
Kwamba Simba akicheza nyie ndio mnaahidi hela, kama hawa leo ameahidiwa milioni 100 kwamba akishinda, na mechi zingine nyingi ambazo Simba akicheza inasemekana nyie ndio mnaweka fedha kwamba wawafunge Simba au wawazuie Simba na waweze kuwapa hela, kwamba kwa sababu wengine wanadhaminiwa na GSM. Kwa upande huu unaweza ukalizungumzia?
Kwa hiyo Yanga ndo katoa hela kuwapatia Mashujaa.
Inasemekana.
Umeletewa vithibitisho?
Inasemekana.
Unatakiwa uwe unahoji na unauliza, naomba uthibitisho. Sio unakuja tu unasema inasemekana, si ndio? Wao tukisema kwamba wao waliwapatia Fountain Gate hela ili wamzuie Yanga, au wao inasemekana walimpatia Tabora mzuie Yanga, au wamempatia Azam. Kwa hiyo inatakiwa sio timu zenu, sio? Inatakiwa uombe vithibitisho kwamba Yanga wanatoa hela wamewaahidi Mashujaa, waambie tunaomba vithibitisho.
Ni wengi wanasema kwa sababu timu nyingi ambazo zinakuwa zinaweka ugumu, hasa zile timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, kuwa GSM ndo anakuwa nyuma ya mgongo wa ile kitu ambacho kinatokea kabla ya mchezo.
Waulize na wao siku wanabomolewa 5 walipewa hela na GSM. Wamebomolewa mara 4 mfululizo, si ndio?
Ndio.
Walipewa hela na GSM.
Okay, sasa kinachoendelea kwamba Simba wao wanaizungumzia sana GSM kwamba Yanga anadhamini timu nyingi, yani GSM anadhamini timu nyingi sana ambayo na Yanga ikiwemo, lakini yeye ni mwanachama pia wa Yanga. Lakini pia hao mashabiki wa Yanga nao wanailalamikia Simba kwa marefali. Kwa upande wako wewe imekaaje kwamba kuna GSM na kuna marefa?
Kwa marefari inaonekana. Kwani wewe huoni? Wewe leo hujaona?
Mimi nimeona Simba amepata penalti mbili.
Swali, Wewe hujaona kilichofanyika?
Nimeona kilichofanyika, Simba amepata penalti mbili, red card Mashujaa amepata.
Ni halali? Ni halali?
Dakika 15.
Kwa upande wa refari,
Ni halali? Sema wewe kama mdau ambaye ukienda kwenye vijiwe unaanza kuongea, ni halali?
kwa upande wangu mimi kilichoonekana kwamba yule kipa aliurudisha mpira ndani na tayari alikuwa na kadi ya njano. Kwa hiyo refari alichokifanya akampa njano nyingine. Kwa mahesabu ya kadi ya njano tayari ana kadi njano mbili. Kwa hiyo ikawa ni red card.
Ah, kwa hiyo ni halali. Yaani wewe unapitisha kwamba ni halali, si ndio?
Ni halali. Ilikuwa ni halali ya.
Emirates anaidhamini Arsenal na Madrid, si ndio?
Ndio.
Juzi Madrid kabomolewa na Arsenal, si ndio?
Ndio.
Naye aliuza.
Hajauza.
Anayedhamini matangazo ya ligi Tanzania ni nani?
Azam.
Azam
Ana timu kwenye ligi?
Ndio.
Hana uwezo wa kuwapatia hivyo vilabu vidogo vidogo ili Azam aweze kufanya vizuri. SportPesa hajawahi kuidhamini Simba na Yanga.
amedhamini zote mbili pamoja na Namungo.
Umewahi kusikia haya maneno? Umewahi kusikia haya maneno?
Sijawahi kusikia. Sasa hii imekaa vipi mpaka kuna na maneno mengi sana yanazungumzwa hivi?
GSM ni mfanyabiashara.
Yeah.
Hata Mo hajazuiliwa kuweka matangazo kwenye jezi za timu, si ndio? Hivi tuseme kwamba leo hii GSM akijitoa, unaona imekaa vipi kama GSM anavyo visaidia hivi vilabu ili viweze kuleta wachezaji watakaoweza kukompiti kwenye ligi kuliko pale atakapotoa ili kila timu iwe inajipigia wanashuka daraja? Ipi iliyokaa poa?
Iliyokaa poa ni ile anatoa alafu timu zinafanya vizuri pia.
Sasa wewe mtu akikwambia kwamba vilabu vyote vilivyofungwa na Yanga ni vya GSM,
Sio kweli, sio kweli.
waulize wewe unadhaminiwa na GSM? Kwa sababu wanaoongea ni Simba na wao wamekobolewa mara 4 mfululizo.
Okay, na ndio maana mimi ningependa kwamba wewe ufafanue kwamba yani mashabiki wa Simba wao wanalalamika kwamba GSM yupo katika timu nyingi anadhamini.
Ndio.
Lakini pia washabiki wa Yanga pia wanalalamika kwamba Simba na marefali. Ndio maana nikataka kwa upande wako wewe uweke sawa. Kwa upande wenu nyinyi washabiki wa Yanga mnalalamika sana kuhusiana na refa. Lakini kwa washabiki pia wa Simba wanalalamika kuhusiana na GSM. Sisi tunataka wewe uweke sawa kama ni mdau na mshabiki wa Yanga.
Kwa marefa inaonekana, kila mtu anaona. Kwa GSM tunataka siku moja watuletee ushahidi kwamba GSM ananunua mechi. Siku hiyo ndo tutajua sisi tunadili vipi na GSM wetu, si ndio?
Ndio.
Tunachokihitaji tuletewe ushahidi kwamba GSM ananunua mechi, kwamba GSM amewapatia Mashujaa pesa ili waweze kumzuia Simba, si ndio? Tuletewe tu ushahidi ili tuweze kujua tunadhibiti vipi ili ligi iende sawa. Sasa kwa marefali kila mtu anaona, si ndio? Kwa marefali wewe umeona, watoto wameona, kila mtu dunia nzima imeona kwamba dakika 15 zisizo za mchongo, kadi nyekundu za mchongo.
Kipindi cha kwanza dakika 6.
Kule anacheza na Fountain Gate, golikipa alipewa kadi nyekundu ya mchongo, si ndio? Timu ndogo zinapata magoli yao yanakataliwa, si ndio? Sasa ndio maana mimi nikakutoleeni mfano kwamba Yanga anampiga Mashujaa goli 5. Mashujaa alistahili kupata penalti, si ndio? Haya, nitajie moment nyingine ambayo Mashujaa aliifanya ilitakiwa kwenda kuzaa goli afu refa akakataa.
Hakuna.
5-1, si ndio?
Ndio.
Yanga anacheza na Prison, Baka anafunga goli la mkono. Yalikuwa magoli 4, si ndio?
Ndio.
Toa goli moja, zinabaki.
3-0.
Kuna moment ambayo Prison alionyesha kwenda kupata goli refa akakataa.
Hapana.
Twende kwenye game ya Dodoma na Yanga. Prince Dube alipewa penalti ambayo haikustahili, si ndio?
Ndio.
Yanga alishinda 4-4, si ndio?
Ndio.
Kuna moment ambayo Dodoma alionyesha.
Hajaionyesha 3-0 tufanye.
Sasa unalaumuje kwamba marefa wanawabeba Yanga?
Na hii utaizungumzia vipi kwa sababu jeshi la magereza Tanzania Prison wa jela jela tunawazungumzia, lakini pia jeshi la wananchi Mashujaa pia wote wamepata red card makipa wao. Tanzania Prison kipa wao alipata red card. Leo tunaona tena kwa Mashujaa kipa wao amepata red card. Hiyo Tanzania ya Simba.
Tanzania Prison dhidi ya nani? Stop Fountain Gate.
Okay, Fountain Gate.
Ndio maana nakwambia ni mechi za maelekezo. Kwa sababu kama kweli red card inatolewa kwa golikipa kwa kupoteza muda, basi Waarabu wasingekuwa wanamaliza mechi wakiwa wametimia, si ndio?
Ndio.
Kwani hatuonagi hapa?
Tunaona.
Sasa kwa nini unaanza kusema kwamba Yanga tunalaumu marefa? Kwani si vitu vinavyoonekana? Sisi na GSM wetu tuleteeni uthibitisho kwamba GSM ananunua mechi. GSM tumemkuta anatoa furushi la hela anawapatia Fountain Gate ili tujue tunadili naye vipi, kwamba wewe ndio unayetuharibia mpira.
Unless mtaendelea kupiga kelele. Walikuwa wanatumia kauli kwamba wachezaji wa Yanga wanachoma sindano, si ndio?
Ndio.
Tuliomba vithibitisho, si ndio? Azam hawakukataa kuna kuonesha kamera zao,
Thibitisho kuoneshwa.
si ndio? Nakuuliza pale Azam Chamazi, kilichotuondoa ni nini? Si kwa sababu Azam walishindwa kuweka marudio ya kamera zao.
Yeah.
Sasa unawezaje kulaumu sasa? Hebu toa vithibitisho ili watu waanze kusema Yanga anatuharibia mpira.
Yeah.
So unaposema wachezaji wa Yanga kwamba wanachoma sindano, Shabalala amecheza miaka mingapi Simba na hajawahi kupata injury?
Ana miaka kama 10 sasa.
Yeye naye anachoma sindano.
Achomi sindano.
Sasa kwa nini wachezaji wa Yanga, ina maana Yanga hastahili kupata matokeo mazuri au wachezaji wao hawatakiwi kuwa na mwendelezo mzuri? Na kuuliza swali
Maneno ya mashabiki yao.
sasa, ndo kawaulize kwamba inapotakiwa kwenye mpira unatakiwa ufanye usajili, ulete wachezaji. Jamani, mwacheni injinia halali.
Ndio.
Yule analala anawaza kwamba nikamlete mchezaji gani. Yule anapanda ndege anamfuata mchezaji, anafuata kila mechi anayocheza. Aziz Ki anacheza kimataifa, injinia alikuwa anamfuatilia kila mechi anayocheza, si ndio?
Ndio.
Sasa mnataka afanyeje yani?
Mpaka anasafiri.
Mnataka wafanyeje yani?
Okay, kwa kumalizia sasa, kwa namna mechi ya leo ilivyochezwa, dakika zinapoongezwa kama Simba ikiwa hajapata matokeo, unaona itakuwa ina ugumu sana kwa upande wenu nyinyi kuchukua ubingwa.
So sisi kwetu haina ugumu, si ndio? Kwa upande wetu sisi tunakiri haina ugumu, ila ina ugumu kwa vilabu vya chini kama hivi vinavyoenda kushuka daraja. Ndo Lesei inataka iondoke na alama moja ili jinusuru. Ndo matokeo kama hayo yanayotokea.
Kwa unawaambia nini sasa bodi ya ligi na TFF kwa vitu ambavyo vinaendelea kama hivi?
Tutakuwa na ligi bora. Waache kutoa maelekezo kwa marefa.
Waache kutoa?
Maelekezo kwa marefa.
Ila tunacheza hatuchezi?
Hatuchezi.
Shukrani.
Karibu.
Shukrani.